Akizungumza wakati wa upandaji wa miti ya mikoko huko Kisakasaka, afisa misitu Manispaa Magharibi B ndugu Shazil Fadhil amesema koko zimekuwa zikiathirika na kupoteza uhalisia wake kutokana na jamii kuzikata ovyo na kutopanda mingine. Amesema katika kukabiliana na upotevu wa koko wanakabiliana na changamoto kubwa kutokana na jamii ya wakulima na wafugaji kukata kwa ajili ya kuhuisha vipando vyao pamoja na kulishia wanyama wao.
Ni kwamba hili eneo lenyewe mwanzo lilikuwa na miti, halafu baadaye likapoteza ile asilia hasa ile eneo, kwa sababu mikoko inapotaka ni kwamba eneo unalolipanda ile mikoko ni kwamba ile ardhi iwe laini. Kwa hivyo zile tope, ulikuwa kuna mkusanyiko wa tope ule ndio unaosababisha hizi koko kuota haraka. Sasa zile tope hasa zimeondoka. Sasa hivi tope zinakuja baada ya kuona hii miti ndio tunaanza kuipanda kidogo kidogo, na kama utaangalia kila panapo ule mti wa mikoko basi tope tayari zinajijenga.
Zinanyanyuka
Kwa hivyo baadaye utashukia hili eneo lote litakuwa lina tope.
Akizungumza katika zoezi la upandaji mikoko, mkurugenzi Manispaa Magharibi B Amur Ali Musa amesema manispaa itashirikiana katika upandaji na kuilinda mikoko ili kuitunza na kurudisha uoto wa asili.
nyingi kiasi. Kwa hivyo kwa kushirikiana na serikali ya wilaya, ya mkoa, mpaka serikali kuu, kwa sababu hizi pesa ni za serikali kwa ujumla, sio za manispaa kama manispaa. Manispaa ni serikali. Kwa hivyo serikali tumeliona hilo na sisi tutaunga mkono juhudi zenu.
Zaidi ya miche 5,000 aina tofauti ya mikoko imepandwa katika eneo la koko ya Kisakasaka. Nikiripoti kutoka wilaya Magharibi B, Farhat Sheha.